Kamati ya nidhamu ya shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA limeifungia klabu ya ligi kuu ya nchini Tanzania NBC klabu ya Biashara United ya mkoani Mara kwa kusajili wachezaji kwa madirisha mawili. Kupitia adhabu hiyo sasa klabu ya Biashara haitosajili tena mpaka hapo adhabu hiyo itakapokamilika. Adhabu hiyo imetolewa mara baada ya klabu ya Biashara United kushindwa uamuzi wa awali wa FIFA wa kuifungia kusajili wachezaji hadi itakapokamilisha malipo ya madai ya mishahara yaliyokuwa mchezaji wake Timothy Bolton Omwenga. Kutokana na kutoheshimu uamuzi huo, ndipo FIFA ilipowasilisha swala hilo katika kamati yake ya nidhamu ambayo Mei 19 mwaka 2022 imetoa adhabu hiyo kupitia kwa ujumbe wake wa Carlos Teran wa taifa la Venezuela. Kufuatia kifungo hicho, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linazikumbusha klabu kuheshimu mikataba ambayo zinaingia na wachezaji pamoja na makocha, kwani hiyo ni moja ya vigezo vya kupata leseni ikiwa ni utekelezaji wa kanuni ya leseni za klabu, license regulations. Sasa pengine labda kuna watu ambao walidhani labda bana FIFA mbali huko. Sasa timu kama Biashara wataijuaje tena ya mkoani Mara? We, mambo ndivyo alivyo. Mimi ni Harith Jaha.